Kuchukua nafasi hii kuipongeza serikali kwa kazi kubwa inayofanya. Kwa kweli, Mheshimiwa mjumbe aliyomaliza kuongea ni mkwe wangu. Nataka nimwambie tu kwamba mheshimiwa, mambo aliyoongea yako kwenye theory sana. Sasa hivi tunafanya practical. Sasa hivi vitu vingi vinafanyika kwa vitendo. Kwa hiyo nilitaka tu nimwambie mjumbe aliyomaliza kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kusema ukweli, serikali inafanya kazi kubwa na sisi wote tunajua kwamba nchi yetu bado inaendelea. Kwa hiyo hatuwezi tukamaliza mambo yote kwa mara moja, lakini tunaweza tu tukasema kwamba serikali inajitahidi kwa asilimia kubwa, inafanyika kazi kubwa. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mpango pamoja na naibu wake, kwanza kwa kazi kubwa ambayo wameifanya katika mkoa wa Dar es Salaam, hususan kwenye jimbo langu, jimbo la Segerea. Tulikuwa tuna mradi ambao ulikuwepo kwa muda mrefu tangu mwaka 2005, lakini ule mradi haukuweza kutekelezeka kwa sababu fidia ilikuwa bado haijalipwa. Lakini ninajua kabisa na nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye tulienda kumuona na kumuelezea kuhusiana na huo mradi ambao ulitaka kuhamishwa mkoa wa Dar es Salaam uweze kupelekwa mkoa mwingine, lakini Wizara ya Fedha ilitoa pesa ikapeleka kwenye kulipa fidia ya hao watu, na mpaka sasa hivi katika hizo kata mbili zishajengwa barabara nyingi, yamejengwa masoko na sasa pamekuwa mjini kabisa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Segerea kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia na Mheshimiwa Mpango pamoja na wizara nzima. Mheshimiwa Waziri, pia Mheshimiwa Naibu Spika, pia ningependa kushukuru Wizara ya Maji kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli mkoa wa Dar es Salaam hakuna asiyejua kwamba tulikuwa tuna tatizo la maji sana, maji safi na salama, maji ya DAWASA tulikuwa hatuna. Lakini kwa sasa hivi nikiongelea jimbo langu, jimbo la Segerea, tuna maji, tunapata maji japokuwa bado kuna kata mbili ambazo hazijapata maji vizuri, kata ya Bonyokwa na kata ya Kinyerezi, lakini baadhi ya mitaa tayari wameshapata maji na kuna mitaa mingine ambao bado wanaendelea kuweka miundombinu ili na wenyewe waweze kupata maji. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza watu wa DAWASA, hasa mkurugenzi wa DAWASA wa Dar es Salaam kwa kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Waziri, lakini pia na naibu waziri ambaye amefanya ziara mara nyingi sana katika jimbo la Segerea. Kwa hiyo nawashukuru sana. Pia napenda nishukuru Wizara ya Afya kwa kazi kubwa walioifanya katika jimbo la Segerea. Kwanza wametuletea kituo cha afya, kwa sababu siku zote tangu 2016 nilikuwa nasimama hapa nikiomba kituo cha afya, lakini sasa tuna kituo cha afya. Lakini nina ombi lingine kwamba Segerea mpaka sasa hivi tuna watu 1,400,000 na tuna kituo cha afya kimoja. Tungeomba tuongezewe kituo kingine au tupate vituo vitatu. Tuna Tabata, tuna sehemu kubwa tu ya kujenga kituo cha afya, lakini pia tuna sehemu nyingine ya Segerea tunaweza kujenga kituo cha afya. Kwa hiyo maeneo tunayo, tunaomba basi Wizara ya TAMISEMI pamoja na Wizara ya Afya waweze kutusaidia kutuletea kituo cha afya ili tusiwe na ule msongamano wa watu wote kwenda Amana. Na kama nilivyosema Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Segerea mpaka sasa hivi lina watu 1,416,000. Kwa maana hiyo sasa unaweza ukaona kwamba tunahitaji tupate vituo vya afya hata vitatu. Jambo lingine ambalo nilikuwa napenda kuongelea Mheshimiwa Naibu Spika ni jambo la miundombinu. Miundombinu ya Dar es Salaam mwaka 2018 wakati nachangia hapa kwenye bajeti nilitoa ushauri wangu kwamba Dar es Salaam kwa sasa hivi kutokana na ilivyokaa, kwanza Dar es Salaam kiasili ni sehemu ya majimaji. Nikawaomba Wizara ya Mazingira kwamba kuna sehemu ambazo walitakiwa wazitengeneze, kuna mifereji mingi, lakini pia tukasema, nikashauri kwamba ikiwezekana sasa Wizara ya Mazingira, TAMISEMI na Wizara ya Fedha waweze kuja na mpango ambao utakaoiweka Dar es Salaam iweze kuwa na barabara nzuri, lakini pia tuweze kupunguza mafuriko, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, Dar es Salaam hata mvua kidogo tu ikinyesha mafuriko yanakuwepo, lakini baada ya mafuriko inatokea kama hii denge, lakini pia Pamoja na kipindupindu. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye mipango yetu ambayo tunapanga kuwa na pesa za maafa, lakini hatujawahi kupanga kwamba sasa tuweke kuwe kuna mpango waweze kujenga miji, waweze kujenga miundombinu mizuri ambayo haitakuwa na shida hata kama mvua ikinyesha. Tunajua kwamba hatuwezi tukapata bajeti yote ikatengeneza Dar es Salaam kwa mara moja, lakini tunaweza tukaanza na maeneo tunaweza tukaanza na maeneo ya Manzese au tukaanza na maeneo ya Buguruni ili tukaweka hiyo sehemu kwa sehemu chache chache, ili baadaye tuweze kuangalia ni jinsi gani tunaondokana na hili tatizo la mafuriko, lakini pia ni jinsi gani tunaondokana na tatizo la kipindupindu. Jambo lingine Mheshimiwa na Mheshimiwa Naibu Spika ni kuhusiana na fidia. Fidia ya wakazi wa kata ya Kipawa. Jambo hili linasikitisha sana Mheshimiwa Naibu Spika. 2016 nilichangia hapa. Mheshimiwa wakati huo naibu waziri akiwa Ngonyani. Nikaongozana naye hapa, nikaenda naye mpaka kwenye jimbo langu, akaenda akaongea na wananchi, wananchi wakatoa masikitiko yao kwamba mpaka sasa hivi watu waliohamishwa ile airport Terminal 3 hawajalipwa, wanadai madai yao tangu 1997. Mheshimiwa naibu waziri wa wakati huo Ngonyani akawaahidi kwamba ninakwenda kufanya mchakato, nikirudi ili niweze kuwalipa. 2017 akaenda Mheshimiwa waziri ambaye wa sasa hivi akaenda kuongea na wananchi, akasema kwamba naagiza ifanyike fidia upya kwa sababu kimekuwa ni kipindi kirefu. Ifanyike tathmini upya kwa sababu kipindi kimekuwa ni kirefu. Na wakati huo pia alishaenda Mheshimiwa Waziri Mbarawa akaongea na wananchi. Masikitiko yangu Mheshimiwa Naibu Spika ni kutokana na waziri wa miundombinu wa sasa hivi, kwa sababu amenidharau. Nimekutana na Mheshimiwa Waziri nikamuuliza, Mheshimiwa Waziri, najua mko kwenye mkakati wa kwenda kuzindua airport, vipi kuhusiana na wananchi wangu? Akaniambia, wananchi gani? Nikamwambia wananchi wa jimbo la Segerea. Kwani wewe ni mbunge wa jimbo? Nikamwambia ndio, mimi ni mbunge wa jimbo la Segerea. Ah, siwalipi. Nikamwambia kwa nini uwalipi? Oh, kwa sababu hatuna hela. Nikamwambia lakini pia ni ahadi ya Mheshimiwa Rais. Akasema Rais ana hela. Sasa mimi nikaona nije nimuulize Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwamba Rais ana hela ya kuwalipa wale watu au hana, kwa sababu ndivyo alivyonijibu Mheshimiwa Waziri. Lakini hata hivyo akaniambia mimi siwezi kulipa kwa sababu kule kuna rushwa nyingi imetokea. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nataka kuuliza hao wananchi wangu ambao wanadai fidia tangu mwaka 1997 wanahusika vipi kwenye rushwa? Kama rushwa walifanya watendaji wa airport au walifanya watu wengine, hao wananchi yeye anaposema kwamba hawalipi, kwa nini hasiwalipi hao wananchi? Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nichukue nafasi hii niombe serikali kwamba mtakapokuja kuzindua airport Terminal 3 muwe tayari mnajibu la kuwajibu wananchi wa jimbo la Segerea kata ya Kipawa ni lini watalipwa pesa zao, kwa sababu wameshasubiri muda mrefu tangu mwaka 1997 hawafanyi maendeleo yoyote. Alafu pia Mheshimiwa Naibu Spika, hawawezi kufanya maendeleo yoyote kwa sababu tayari airport imeshakuja kuweka jiwe kwamba inahesabu vile viwanja ambavyo hawajawalipa fidia, kinasomeka kama ni kiwanja cha airport, wakati wale watu hawajalipwa fidia. Wale watu mpaka sasa hivi wapo hawafanyi shughuli zozote, familia zao zimeshakwama na maisha, na majibu ya Mheshimiwa Waziri ndio hayo aliyoyasema kwamba halipi, na nikamuuliza kwamba ni ahadi ya rais, akasema rais ana hela. Kwa hiyo na mimi nataka niulize serikali, rais ana hela? Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine nilikuwa nataka nitoe pongezi kwa kuhusiana na vitambulisho vya wafanyabiashara. Vitambulisho vya wafanyabiashara.
Kengele ya pili hiyo mheshimiwa, asante sana.